Ubaya
Ubwela.
Tupo vizuri, tupo vizuri, tupo vizuri. Tarehe 19 mnyama anaenda kumuumiza Yanga vibaya, utopolo unakwenda kuisha.
Ni Lazima afe kwa Mkapa, lazima afe.
Mimi namvulia miwani kabisa. Haaland Ateba atapokuwa pale mbele, yule golikipa wao nani yule, jina nimemsahau, simjui kwanza, nasikia na dakadaka, atapigwe vibaya na Haaland Ateba.
Lakini matokeo ya mwisho unayakumbuka?
Matokeo ya mwisho ndugu mtangazaji, nayakumbuka, walitoteaotea na kufanya ndumba safari hii.
Bampa tu bampa.
Bampa bampa, ubaya Yanga anakufa na lazima kieleweke.
Tubampa, tubampa, ubwela. Yaani lazima afe. Tumejipanga,
Tumejipanga.
Tunasema kwamba tarehe 19 hatutokubali. Yaani figisu figisu zao tumeshazigundua na tumezijua. Sisi tunasema watu wa visiwani huku Mwanza tumeshavuka maji, tumeenda Ukerewe tumerudi, tumeenda Musoma tumerudi. Yaani lazima kieleweke, tunamuita utopolo, hatoki safari ya chomoki.
Kwa hiyo nyewe mnatabiri ushindi wa goli ngapi?
Yaani hamna namna, tunapiga goli tatu.
Kwangu mimi napiga tano, nalipa tano blaza, wala sina huruma. Yeye napiga sita, yeye anapiga 5-1, mimi napiga 5. Yaani ubaya ubora, ndugu yangu bwana Yanga, na wewe unajiita zimu sijui shetani, umemwita mchezaji wangu vibaya sana, ndo anakutumbua lile jipu lako la nyuma lile, tunaweka na lotion.
Yanga nao wanasema wamejipanga vizuri sana kuhakikisha zile tano zinazidi. Nyinyi mnawaambia nini?
Haziwezi kuzidi.
Yaani tunachoambia wasikalili, wao wamekalili, alafu tunachowajua wao ni wepesi sana kukulia. Sisi waga tunapokea matokeo yoyote, mpira una matokeo haya matatu, na ndio maana tukasema kwamba kama wao wamejipanga kama wanavyojipangaga wasahau hiyo. Sisi sasa hivi tunawakalisha kwa Mkapa, hawatuamini kitakachotokea. Hizi wanakula tatu.
Kwa hiyo mpira mnauangalizia wapi, kwenye TV au mnasafiri kabisa?
Kama unavyotuona ndivyo utakavyotuona kwa Mkapa.
Yani lupasu
Hizi sura zikaridi, yaani utatuona tuko pale, yaani hatuwezi kuiacha Simba yetu mwanzo mwisho.
Tunaanza sasa kuongea sasa. Kwa jina anaitwa Sadi Sadiki, ni katibu wa tawi la Simba Igoma. Tupo katika maandalizi ya safari ya kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itakayofanyika tarehe 19. Na hapa tulivyo hapa ni mwendelezo wa maandalizi hayo. Tupo kwa uchache, lakini wengine wapo kwenye kushughulikia taratibu za gari.
Safari inaanza lini?
Safari inaanza tarehe 19, tarehe 17 kesho asubuhi.
Okay, mnaondoka watu wangapi?
Tuko watu 60.
Wote mnaenda?
Ya, wote tunaenda.
Magari mawili.
Kwa majina naitwa Revocatus Matias Runyirija, ni mwanachama wa tawi la Simba Igoma. Tunaelekea kwenye mechi ya dabi hapo kesho asubuhi, tunanyanyuka hapa tukiwa na kosta mbili. Na waomba mashabiki wote walioko pembezoni mwa Tanzania, waliopo katikati Dodoma, waliopo sehemu zote wajitokeze wakati huu. Sasa ni ubaya ubwela, ile tarehe 19 ni ubaya ubwela. Yanga atatueleza hizo goli tano alizipata wapi, hiyo tarehe alipotupiga goli tano atatueleza hizo goli tano alitupigaje. Zima afe Yanga hiyo siku. Wanasema kwamba yani walitupiga goli tano, hapo ndio nakuwa na mashaka. Baada ya goli tano wale wote wachezaji wote wakawaita kwao, wote wale wazee wakawaita kwao. Kwa hiyo mimi najua tu pale kulikuwa na namna ya makubaliano, labda wakawaita kwao, alafu waliwaita wazee, alafu wakawape. Sasa wazee wako kule, huku tuna vijana wanatiririka hatari. Siku hiyo watatoka maini. Mimi nikwambia mtangazaji, hiyo siku lazima Yanga afe.
Afe.
Neno ubaya ubwela halikuanza kwa kingine. Hilo ubaya ubwela ni kwa ajili ya Yanga. Lazima tukamilishe safari hii, ubaya ubwela uonekane, ili kila mtu atambue nini maana ya ubaya ubwela.
Kwa majina anaitwa Mariam Shabani Kapalamba. Mimi ni makamu mwenyekiti tawi la Kamanga, pia ni mwanachama wa tawi la Wekundu wa Terminal nikiwa mjini Dar es Salaam, naiwakilisha nikiwa mkoani Mwanza.
Ninachokisema sasa hivi sisi tumejipanga, hatuwezi kukubali ujinga. Kikawaida unapotea mara ya kwanza unapokwenda, lakini unaporudi lazima utaijua njia kwamba nilipita kwenda hivi. Sisi tunachokisema tunaenda kwa wazee wetu kwenda kuwauliza na kuwaomba wapi tulikosea. Sasa tumejipanga, tumekutana na mzee wetu spika mstaafu, mheshimiwa ambaye aliwahi kuongoza nchi kwa siku 3, sio mchezo, Pius Msekwa. Tumekaa naye chini akatupa mbinu kwamba sasa piteni njia hii hapa. Tunachokisema sisi, mimi naongea na wakilisha wilaya ya Ukerewe, ububibi bwasuba, ububibi bwasuba, ubaya umerudi. Yaani tunawaambia mashabiki wale wa utopolo upande wa pili, ububibi bwasuba. Sisi tumejipanga na tumerudi upya. Simba ni ya moto, hawatoki. Ubaya